Waislamu, mbona tumepooza kidogo kwa sababu umeme ulikatika? Hebu chukua rasti. Sallallahu ala sayyidina Muhammad. Huko mbona mmepooza? Hebu chukueni bayati hapa. Sallallahu ala sayyidina Muhammad. Asante sana Sheikh Musa Mtipula, Allah akulipe kila la kheri, na dua ulotuombea hapa Mungu aipokee. Lakini tukimaliza nitakuja. Kwa nini bismillah hatujaweka? Kuna mtu tunagombania kuoa sehemu moja, kwa nataka unipe nimtuperushe na hiyo alam tara kaifa. Sallu ala Muhammad. Naam, tushajua maana mahusiano kati ya utawala na Uislamu. Tushajua mzungumzaji wetu wa pili na ndio mzungumzaji wa mwisho, yeye atatueleza sisi Waislamu wajibu wetu katika utawala ama watawala. Tunaona baadhi ya Waislamu wenzetu wakikinzana na utawala, wengine wakichukua kimkumbo wakipigana na watawala. Sisi Waislamu, watu wa Mtume Muhammad, wajibu wetu ni nini katika utawala ama hao watawala? Na si mwingine ni shekhe wangu Sheikh Yusuf Kidago. Sheikh Yusuf Kidago, you are so welcome. Tueleze sisi wajibu wetu kwa hawa watawala. Kidago pia ni ismu mabniyun la yadhharu fihi al-i'rab, ila Yusufu ni ismu mu'rabu isipokuwa ghairu munsarifi. Sallu ala Muhammad. Aswarfu tanwinun ata mubayyinan ma'adam bihi yakunu al-ismu amkana. Aswaliwe Mtume Muhammad.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah walhamdu daiman lillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Katika khutba ambao masahaba waliita ni khutbatul muwaddi', Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama aliwaeleza masahaba, na kuwaeleza masahaba ndio kueleza umma wote umuhimu wa kumsikiliza kiongozi na kumtii. Ni ile khutba ambayo Mtume alitoa katika hali ya msisimuko mkubwa. Kwa alipotoka, kati anatoka msikitini, sahaba alimfuata akamwambia, Rasulullah, kaanna khutbataka khutbatul muwaddi' au sina, kana kwamba hutuba yako ni hutuba ya mwenye kuaga, twaomba utuhusie. Ni hadithi maarufu, si maarufu kwa jina, kwa aina ya hadithi, lakini maarufu kwa kujulikana na wengi. Akawaambia mambo mawili: usikum bitaqwallahi was-sam'i wat-taa, mambo matatu. Na kuhusieni hayo mambo matatu. Jambo la kwanza, kumcha sana Mwenyezi Mungu. Jambo la pili, kusikiliza na kutii. Huku mbele akaeleza upande mmoja katika kusikiliza na kutii, wa in ta'ammara alaykum abdun, au katika riwaya nyingine wa in ta'ammara alaykum abdun habashiyun, ajapo atatawala kwenu nyinyi, atakuwa ni kiongozi kwenu nyinyi mtumwa, tena mtumwa mwenyewe awe ni mtumwa mweusi. Hiyo habashiu ni baadhi min alkulli, ni itlaqul baadhi wa iradatul kulli, ni kwamba kutajwa mahabeshi ndio tumetajwa wa Afrika wote. Kwa nini aseme wa in ta'ammara alaykum abdun habashiyun? Kwa nini asiseme mtumwa tu mpaka aseme mtumwa wa Kihabeshi? Ni kuchunga ada ya wakati wake. Wakati ule mtu ambaye ni dhalili, ni dhaifu, mtu ambaye Waarabu walikuwa wanaona wana haki ya kumfanya chochote ni mtu mweusi, yafahamika. Uislamu ukaja ukamkomboa, kama hadithi ambayo ni maarufu kwamba hakuna mbora Mwarabu, hakuna ubora wa Mwarabu kwa asiyekuwa Mwarabu na asiyekuwa Mwarabu kwa Mwarabu, ila ubora uko kwenye nini? Atakwa, uchamungu. Hadithi hii ukiitazama ina mambo mengi, na hiki ni kituo cha ilmu, hakuna haja ya kutoailisha maneno, lakini uwazi wake ni kwamba Muislamu anatakiwa awe msikivu na awe mtii, lakini ataqwa ndio msingi wa yote hayo, ndio maana imetangulizwa, kwa sababu at-taqdim wakati mwingine yufidu asharafa, kule kutanguliza jambo, kutangulizwa wakati mwingine hufidisha nini? Utukufu au umuhimu. Ni kama vile kusema hakuna asamu wa taa bila taqwa, hakuna asamu wa taa kwa amir bila kuvaana na takwa. Ndio maana takdimu ya hapa, hakuna kumtii kiongozi wala kumsikiliza bila ya takwa. Kwa hiyo msingi pia wa mtu kuwa msikivu kwa kiongozi na kumtii kiongozi ni moyo wake uwe unamfata Mwenyezi Mungu kwa ukamilifu, kufuata aliyoamrishwa na kuacha yaliyoharamishwa. Kwa nini? Kwa sababu attaqwa ndio msingi wa akili kutaharika. Takwa inaleta anwar, inaleta nuru kwenye nyoyo. Miongoni mwa nuru za moyo ni akili. Ukiangalia hiyo attaqwa kule, Ibn Ajib katika Iqadhul Himam Kuna maneno mazuri katuandikia, asema idha tataharati al-asraru muliati bil ulumi wal maarifi wal anwari. Asraru ni nini iliyokusudiwa hapo? Ni vitu vitatu, ni nafsi, moyo na akili. Nafsi, moyo na roho. Asa vikitwaharika vitatu hivi, na haviwezi kutwaharika viwili hivi, nafsi na roho, bila kutwaharika moyo, na moyo hauwezi kutwaharika bila kuwa na takwa, kwa sababu attaqwa ni atakhliya watakhliyatu, na hii atakhliya tuthmiru atahliya, kwamba atakhliya tuthmiru atahliya, kwamba kule kusafishika kunaleta kupambika. Katika moja ya pambo kubwa la mtu mwenye takwa ni al-ulumi, ni al-ulum wal maarif wal anwar. Ilmu ngapi hizo? Mambo mangapi haya? Matatu. Katika hizo anwari kuletwa kwa jamu ni kwa sababu ndani yake kuna vitu vingi, ikiwa ni pamoja na akili,
Sallu ala habibikum.
na akili ndio inaweza ikamuongoza mtu katika as-sam'u wa taa. Kwa hiyo as-sam'u wa taa ni zao la takwa. Kwa maana hiyo, na nani sasa attaqiyu? Sharti awe ni muslim, awe Muislamu. Kwa swali lako mwasema Waislamu, suala la kusikiliza na kutii vipi? Hii ndio asili yetu. Saa yoyote mwenye takwa ambaye kwa hakika Muislamu, Muislamu ndio sahibu takwa, hakuna mwingine. Ndio watu hawa watakuwa na akili za kutosha. Dalili ya kuwa atakwa yazalisha akili na akili yazalisha asamu wa taa. Angalia umbile la malaika, Umbile la malaika, malaika hawana kingine, la yaasuna Allaha ma amarahum wa yafalun ma yu'marun, hawamuasi Mwenyezi Mungu kile anachoamrisha, na wanafanya yote yote wanaoamrishwa na Mwenyezi Mungu. Kutomwasi Mungu kwa kile alichoamrisha na kufanya aliyoamrisha ndio inaitwa atakwa. Sasa umbile la malaika hawana ashahwa, wao ni akili tu, na ile akili wasingekuwa nayo kama wangekuwa na sehemu ya kufanya maasi, lakini wale hawana kufanya maasi. Sikule Mtume Muhammad anasema kwamba inna Allaha khalaqal malaikata farakiba fihimul aqla wa khalaqa bani adama farakiba fihimush shahawa wa khalaqal bahaima farakiba fihimul aqla wash-shahawa faman kana aqluhu a'la min shahawatihi fahuwa a'la min almalaika waman kana aqluhu adna min shahawatihi fahuwa adna min albahaimi. Kwamba Mwenyezi Mungu kaumba malaika alafu akapandanisha katika mili yao, viwiliwili vyao akapandanisha akili.
Akawaumba wanadamu wanyama, akawapandanisha nini? Matamanio. Akaumba binadamu akawapandanisha vitu viwili, akili na matamanio. Mwanadamu ambaye akili yake itakuwa ni juu kuliko matamanio yake, huyo atakuwa juu kwa daraja kuliko hata malaika. Na yule ambaye atakayekuwa chini, akili yake ni chini kuliko matamanio yake, huyo atakuwa chini kuliko wanyama. Ndio hao asfala safilin, ndio hao asfala safilin. Sasa huyo ambaye yuko chini kuliko mnyama, hana akili, akiwa ni binadamu, atakuwaje na asamu wa taa? Tuko kwenye tamko attaqwa, asamu wa taa inapatikanaje? Kwa hiyo asili ya kutii, ya kusikiliza na kutii ni takwa. Sasa viongozi kuwatii, viongozi wa dini na viongozi wanaotuongoza twatakiwa kuwatii, lakini pia viongozi nao wajue utiifu haupatikani bila takwa, ndivyo sivyo? Nadhani ndio sababu wamejua kwamba madarisi kama hizi ndio vituo vya kuwatengeneza watu wa kisawasawa wenye takwa, ambao matokeo yake watapata as-sam'u wa taa. Hiyo ndo sababu ya atakdimu hapa ya takwa katika haya mambo mawili. Naomba radhi, nimerefusha muda wa swali uliouliza, lakini jitihada yangu ndio hapo, tuegemee hiyo hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wabillahi tawfiq. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.